Watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametufikisha kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia mpaka sasa hivi akatufikisha tukiwa pamoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 18. Kwani kuna wenzetu ambao waliuona mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyo tukiomba sisi Mwenyezi Mungu atufikishe tuuone, tuliouona pamoja, lakini sasa hivi hatunao. Hatunao aidha kwa kufikwa na umauti, au hatunao aidha kwa kukutwa na mambo mbalimbali ikiwemo maradhi ambayo hayawafikishi kufika katika ibada hii tukufu ya Ijumaa. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ametuandikia kifungo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sio sisi tu, kama wale wengine waliopita waliandikiwa hivyo hivyo. Lakini nia na madhumuni ni kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuwe wacha Mungu. Waislamu, tujitathmini ni Ramadhani ngapi zimetupita tushazifunga, na mpaka sasa hii tushaifika, na tukiwa tuko mwezi 18. Je, tumekuwa wacha Mungu? Waislamu, funga tunavyoifunga hatuifungi kisheria inavyotakiwa. Asaumu fi lugha, hii Ramadhani, kufunga Ramadhani kilugha, alimsaku ani shay'i, ni kujizuia tu na kitu fulani, ikiwamo kula na kunywa. Na ndivyo wengi wetu tunavyoifunga mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe kama hao. Kilugha ni kuifunga Ramadhani kwa kuacha kula na kunywa, lakini sivyo inavyotakiwa tuifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa tuufunge kisheria alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisheria al-imsaku anil akli washurub ni vile vile kuacha kula na kunywa, lakini wasairi almufturati ma'a nia, na kuacha yenye kufungulisha lakini pamoja na nia. Min tulu'i alfajri, min tulu'i alfajri siddiq ila ghurubi shams, pamoja kwa moja kuanzia alfajiri siddiq, kwa sababu wenzetu siku zile ilikuwa hawatumii saa, ilikuwa watumia vipimo, ikawa ni kusubiria mpaka alfajiri siddiq, ikimaliza tufunge moja kwa moja mpaka usiku. Lakini tuangalie aniyatu bi an yaqsida siyamu bihadha al-imsak anil mufturati. Nia ni kunuilia kitu unachokusudia kukifanya, ikiwamo amali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani amali yoyote kuifanya bila nia haihesabiwi ni amali inayotakiwa. Aniyatu bi an yaqsida siyam bihadha al-imsaku anil muftarati an ibadati llahi azza wa jalla. Fabiniyati, kwa sababu ya nia, basi tatamayazu amalu lmaksudatu lilibada, ndio inopambaniwa kuweka wazi ile ibada unaotaka kuifanya. Huwezi ukanuilia kuwa wewe wataka swali ukanuilia saumu, na vile vile kinyume chake huwezi ukanuilia saumu na ikawa unataka swali. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, Na dalili ni kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, innamal a'mal binniyati, hakika ya nia yoyote, hakika ya amali yoyote basi ni kwa nia maalum ya kile unachotaka kukifanya. Kama nilivyotangulia kusema, huwezi ukanuilia dhuhuri kumbe watakafunga, au huwezi ukanuilia dhuhuri kumbe watakasala asiri. Nia ina madhumuni na kupambanyua ya kile kitu unachotaka kukifanya. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu yuna ile nia ya kile kitu anachokinuilia. Faradha azza wa jal, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu yuna kile alichokinuilia. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kuwa ibada inataka nia, ikiwa haina nia huwa sio ibada, inaambiwa ni ada. Faradha azza wa jal, amefaradhisha subhanahu wa ta'ala siyamu shahru Ramadhan, kifungo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waja'alahu ahada arkanul Islam, na akaifanya ni moja katika nguzo za Kiislamu, ni nguzo yetu ya nne katika nguzo tano za Kiislamu. Wadhalika kauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-Baqara 183. Kama nilivyotangulia vile vile kuwa imeshushwa hii aya tufunge mwezi mtukufu ili tuwe wacha Mungu. Je, lakini tushafunga Ramadhani nyingi, tushafikiwa na Ramadhani hii ishafika mwezi 18. Je, tushakuwa wacha Mungu au tusawasawa na wale wasiofunga? Kwa sababu sisi twafunga, lakini ukimkuta mtu hapo nje hana tofauti na mtu iliyekuwa hafungi. Wayajibu saumu Ramadhan, na ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhan kwa watu aina tatu. Mtu wa kwanza al-Islam, Muislamu yoyote, na ikiwa yuna haja, ikiwa hana haja yoyote, basi inatakiwa na ni wajibu aifunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mtu wa pili asiha, ni mtu mwenye siha iliyo nzuri. Kinyume chake hawezi kufunga mtu iliyekuwa hawezi kufunga mwezi wa Ramadhani. Mtu mwingine albulugh, ni mtu ambaye kashafikiliwa mpaka wa sheria. Fala yajibu siyamu ala man la ya wala man la yamliku lahu ahada lilmukallif, hauna wajibu wa kufunga kwa yule ambaye hajafikiwa na mpaka wa sheria, yani hajabalighi. Akifunga funga yake inakubalika, na ni vizuri zaidi watoto tukawafundisha kabla hawajafikia muda huo. Na mtu mwingine al-aqil, ni mtu mwenye akili iliyotimamu. Fala yajibu siyamu ala almajnun, si wajibu kufunga kwa mtu iliyekuwa hana akili timamu. Watukufu wa Islam, wenzetu walipoijua hii funga na wakaisoma wakaifahamu kuwa tunatakiwa tufunge ili madhumuni tuwe wacha Mungu, ilikuwa wanawakimbia wake zao na ahali zao wengineo, wanakwenda huko majangwani kwenda kutafuta radhi za Allah ili waifunge saumu vile vilivyo. Wanaona wakichanganyika na wenzi wao humu humu kama hivi tunavyochanganyika sisi, basi itakuwa hawaifungi Ramadhani vile vinavyotakiwa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaona waja hawa wakipata tabu Ndipo aliposhusha aya kwa kusema uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa kukaa na wake wenu. Hunna libasun lakum, kwa sababu wao ni nguo kwenu nyinyi. Wa antum libasu lahunna, na wao vile vile ni nguo kwenu kwao wao. Wao ni nguo kwenu nyinyi wanaume, na wanaume vile vile ni nguo kwa wale wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuletea uzito wa dini aina yoyote. La yukallifu Allahu nafsan illa usaaha, hajamuumba mtu akamkalifisha kwa jambo lolote ila kwa ule uwezo anao uweza. Alima Allahu annakum kuntum takhtanun anfusakum, na akajua Mwenyezi Mungu kuwa mnahinika nafsi zenu kwenda majangwani kutafuta radhi za Allah. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia amewahalalishia sasa hivi kukaa na wake zenu, na sikukaa tu, falana bashiruhunna, akasema sasa hivi wachezeeni hao kama mlivyoamrishwa. Wabtahu ma kataba Allahu lakum, na mutekeleze yale aliyoamsha Mwenyezi Mungu kutekeleza kwenu kwao wao. Mkimaliza, wakulu washrabu, kuleni na munywe, hata tatabayana lakumul khaytul abyad, mpaka ubainike ule ujuzi mweusi mweupe. Kwa sababu wenzetu kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa hawana saa, wanatumia vipimo. Ilikuwa wanajifunga uzi mweupe na uzi mweusi. Ikifika muda wa kuangalia, jamani, vipi zinaonekana kidogo, ndio wanajua jamani, kula daku imekwisha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathira kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi marratan ukhra. Ibadallah, innana al'ana fi shahri adhimi mubarak. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tujue ya kwamba tuko katika mwezi uliokuwa ni mkubwa tena wenye baraka. Ala tutanabahi na tutambue, wa huwa shahru Ramadhan, ni mwezi huu uliotufikia wa Ramadhan. Shahru siyamu wal qiyam, mwezi wa kufunga na kusimama kivisimamo mbalimbali. Wa tilawatul Qur'an, na kusoma Qur'an tukufu, kwa sababu huu ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an tukufu. Unatakiwa tu utukuze kwa kuisoma Qur'ani mara kwa mara, ikiwezekana kila wiki wamaliza msahafu au kila wiki mbili wamaliza msahafu. Shahru sadaqa wal ihsan, mwezi wa kutoa sadaka nyingi na kufanya mema mbalimbali. Shahru tuftahu fihi abwabu lijanna, mwezi ambao hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watulaku fihi abwabu niran, na ndio mwezi ambao hufungwa milango ya moto. Watudhaafu fihi alihsan, na kuzidishiwa mema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani ikiwa ukifanya jema katika mwezi uliokuwa si wa Ramadhani, uliokilipa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni zaidi na zaidi. Shahrullahi siyamuhu, mwezi ambao ameufanya Allah subhanahu wa ta'ala kifungo chake, ahada arkani lislam, ni moja katika nguzo za Uislamu.
Fasamahu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaifunga mtume wetu Muhammad, wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kuifunga. Wa khabara anna man, na akatoa habari kwa yule ambaye swama, atafunga imana wa ihtisaba, atakayefunga kwa imani ya kweli, na kama alivyotangulia kusema akajibagua na wale waliokuwa hawakufunga, akajulikana huyu ni mfungaji na huyu si mfungaji, basi hufra lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu asema hufutiwa madhambi yaliyotangulia. Shahru fihi lailatu khairun alfi shahr, mwezi ambao muna siku ambayo ukipata ni bora kuliko kufanya ibada miezi alfu. Kauluhu sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qaula zuri, yule ambaye hataacha kujizuia na mambo mabaya, wala amalu bihi, na akafanyia kazi hivyo hivyo, na ikiwa amefunga, falaisa lillahi hajata fi an yada taamuhu wa sharabuhu, ni sawa sawa kuwa hajafanya jambo lolote, ameacha chakula chake na maji yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidun Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Allahumma ighfir almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibu da'awati ya rabbal alamin. Aqimis salat.